Karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo nitakufahamisha kuhusu mwelekeo wa vita ya Urusi na Ukraine katika miisho ya mwaka huu 2025. Je, Urusi ina asilimia ngapi ya kushinda vita na kutoa mikoa ambayo inaipigania kuichukua? Namaanisha Lugansk, Donetsk, Zaporizhzhia na huko Kherson. Na je, Ukraine ina asilimia ngapi ya kushinda vita au kubakia na mikoa hiyo ya Lugansk, Zaporizhzhia, Kherson na Donetsk ambayo Urusi inapigana haswa kurudisha huko katika viunga vya Urusi? Na je, Urusi ina asilimia ngapi ya umiliki wa maeneo hayo na Ukraine ina asilimia ngapi hadi sasa? Basi utasikia hapa hapa kuhusu uchambuzi mpana zaidi kuhusu kile ambacho pia kinaendelea sasa hivi moja kwa moja kutoka uwanja wa vita. Utasikia pia namna ambavyo majeshi ya Urusi yanashikilia ama yanavyosonga mbele kutoka mstari wa mbele wa kivita. Lakini makadirio ya haraka haraka ni kwamba Urusi ina taarifa njema sana kuhusu kuimaliza vita hii ama kushinda vita hii katika mwaka huu. Na kipi ambacho hasa kinathibitisha hilo? Basi utasikia hapa hapa, nifuatilie mwanzo hadi mwisho, na unaweza ukajiunga na hii familia ya ushindi ya habari za kimataifa kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa basi pia uweze kuwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Karibu sana katika uchambuzi wa kina juu ya mwelekeo wa vita kati ya Urusi na Ukraine hadi mwisho wa mwaka huu 2025, ikiwa ni pamoja na makadirio ya uwezekano wa kila upande kushinda au kudumisha mikoa ya Lugansk, Donetsk, Zaporizhzhia na Kherson, na pia nitakupatia takwimu za umiliki wa ardhi hadi sasa. Je, Urusi anafanyaje huko ama amefikia wapi? Je, Ukraine amefikia wapi? Basi karibu sana katika uchambuzi kutoka mstari wa mbele wa kivita, vita Urusi na Ukraine tangu ianze 2022 hadi 2025. Nitatoa vyanzo vya habari vilivyothibitishwa kuhusu taarifa hii. Karibu sana. Hali ya sasa kutoka mstari wa mbele wa kivita, Urusi bado imeendelea kujaribu kupiga msukumo haswa katika msimu huu 2025 kwa muktadha wa kampeni yake ya majira ya joto. Msimu wa mapambano umegeuka pia kuwa wa kuvuta pumzi. Kuna mafanikio ya kificho ama ya hivyo wanasema tactical gains, lakini hakuna hatua kubwa ya kuteketeza uwezo wa upande mwingine, ambako pia Ukraine imeendelea kuendesha upinzani na pia operation za kukabiliana ndani ya ardhi ya Urusi, hasa makombora na drones zikiongezeka zaidi. Kiwango cha ardhi mpya iliyopatikana kwa upande wa Urusi kimeendelea kusonga mbele, lakini kiwango cha kila mwezi kimekuwa kinabadilika, hasa ambako pia ripoti ya Urusi ya Russia Matters ISW pia, yani ukiacha taarifa, yani kwamba hichi ambacho nakizungumza pia kimethibitishwa na ripoti ya Russia Matters au ISW zinaonyesha kwamba kuna ongezeko la maeneo ambayo Urusi ilipata baadhi ya miezi ya mwaka huu 2025, lakini kwa kiwango kidogo ikilinganishwa na hatua za awali. Kwa mfano, katika miezi ya mwisho ya Septemba 2025, Urusi ilikadiria kupata kwa mikoa au ardhi square miles kiasi kinachoripotiwa na uchambuzi wa kisiasa. Mikoa uliojadiliwa, mapendekezo ya takwimu yanatofautiana kidogo kati ya vyanzo, lakini mstari wa kawaida ni kwamba kwa upande wa Donetsk, Urusi imesonga mbele zaidi tena kwa kasi, na mpaka sasa Urusi imepata sehemu kubwa ya mkoa huo. Baadhi ya vyanzo kama CSIS au ISW vinakadiria kuwa Urusi mpaka sasa inamiliki karibu asilimia 70 hadi 75 za mkoa wa Donetsk, yaani Ukraine ikishikilia asilimia ndogo kati ya asilimia 25 hadi 30. Hii pia ni kutokana na mafanikio makubwa ya Urusi katika kampeni zake za mwaka huu kujaribu kukaza shinikizo kuelekea miji ya mwisho ya taifa hilo. Na huko mkoani Lugansk, tangu 2022 Urusi ilishika sehemu kubwa zaidi, na mwaka jana hadi mwaka huu pia muktadha wa Luhansk kwa ujumla imekuwa karibu kabisa chini ya udhibiti wa Urusi, ambapo mpaka sasa hivi inaelezwa kwamba Urusi inashikilia asilimia 85 hadi 95 za mkoa wa Luhansk chini ya udhibiti wa Moscow, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali pia kuhusu operation au hatua na maendeleo ya mashambulizi ya Urusi katika kurejesha mkoa huo.
Na huko Zaporizhzhia, sehemu kubwa ya mkoa huo imekuwa chini ya udhibiti wa Urusi tangu 2022, ambako vyanzo vya ramani na watafiti wanatoa takwimu za ya kuwa kuna asilimia 60 hadi 70 Urusi inashikilia mkoa huo wa Zaporizhzhia, ambapo Ukraine inaendelea pia kumilikiwa kwa sehemu za magharibi ama kumiliki sehemu za magharibi za mkoa huo, lakini nafasi kubwa asilimia 60 hadi 70 ziko chini ya Urusi. Hivyo unaona kwamba ni kama asilimia 30 hadi 40 ambazo pia bado ziko upande wa Zaporizhzhia, ambazo ziko upande wa Ukraine. Pia mkoa wa Kherson, mkoa huu ni mgumu zaidi kuhitimisha kwa sababu mikoa ya pwani na mito ya Dnipro yameathiri msukumo wa Urusi. Lakini mji mkuu wa mkoa huo Kherson City ulikuwa ukirejea kwa Ukraine 2022, lakini Urusi imeendelea kuthibitisha udhibiti katika sehemu za kusini za mkoa huo, na takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kati ya asilimia 30 hadi 50 ni chini ya udhibiti wa Urusi, nguzo kubwa ya kutofautiana baina ya vyanzo. Kwa hiyo unaona hapa kwamba mikoa mitatu ya Donetsk, Luhansk na Zaporizhzhia kwa asilimia kubwa kabisa Urusi tayari mikoa hii inaishikilia, isipokuwa katika mkoa wa Kherson ambako ndiko inashikilia asilimia ndogo sana, ikiwa ni asilimia 30 hadi 50. Maanake kwenye ile mikoa minne ambayo Putin anaipigania, mikoa mitatu ni asilimia kubwa sana amefanikiwa, lakini bado kwa upande wa Kherson. Hivyo pia inakadiriwa kwamba Urusi ina asilimia kubwa sana ya kushinda vita, hasa pia kwa kulenga mikoa ambayo inaipigania. Na pia kwa mujibu wa takwimu ambazo nimekusomea hapa na zinaonyesha kwamba kweli Urusi ina asilimia kubwa sana ya kushinda vita hii, japo bado mapigano makali yanaendelea kusonga mbele katika mikoa hiyo ya Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk na Lugansk. Hivyo siwezi pia kutangaza ushindi, lakini takwimu zinaonyesha kwamba Urusi ina hatua nzuri zaidi ya ushindi katika vita hii, na mwaka huu pia inaonekana Urusi kuwa na hatua nzuri zaidi kutoka mstari wa mbele wa kivita. Lakini cha msingi ni muhimu kufahamu kuwa asilimia ya umiliki wa mikoa hutegemea mbinu ya upimaji, wanasema kikilomita mraba au miji au idadi ya watu walioko chini ya udhibiti. Hivyo ripoti tofauti pia zitatoa namba tofauti. Na pia hapa nitatoa baadhi ya takwimu fupi, yani nitawaonyesha makadirio ya nafasi ya sasa kwa kila mkoa ili uweze pia kuona tofauti za vyanzo. Kwa mfano Donetsk huko Urusi inashikilia asilimia 65 hadi 78, Ukraine ikishikilia asilimia 22 hadi 35. Chanzo ni CSIS, ISW, Understanding War na vingine pia vimetoa taarifa kuhusu hilo, huku pia CSIS inatoa mfano wa Ukraine kuwa na asilimia 25 ya mkoa wa Donetsk. Huko upande wa Luhansk asilimia 85 hadi 95, Ukraine ikibaki na asilimia 5 hadi 15. Chanzo kimethibitisha ni ISW, lakini pia Zaporizhzhia kama hivyo ambavyo ISW amethibitisha, kama tu namna ambavyo pia nilikufahamisha hapo mwanzoni. Sasa kwa mwisho wa mwaka huu 2025, nini hasa ambacho kinatazamiwa kuonwa ama mwelekeo wa vita hii katika mwaka huu? Nini hasa kinakadiriwa ama kinatathminiwa kuonekana sasa? Je, Urusi anaweza kushinda vita hii au Ukraine anaweza kushinda vita hii? Nani hasa ambaye pia sasa anatazamiwa kuwa na mwelekeo mzuri wa vita mwaka huu? Na hapa nimegawanya mwelekeo katika scenario kuu nne ambazo pia naweza nikakufahamisha, yani best case au baseline, kuna worst case kwa kila upande, ambako namba za asilimia ya kushinda ni makadirio ya uwezekano wa kila mazingira kutokea ifikapo tarehe 31 Disemba 2025, na kwa kuzingatia taarifa za hivi karibuni, yani mwezi Oktoba 2025, uwezo wa wenzi wa kimataifa na mtiririko wa vita. Scenario ya kwanza inahusu baseline au uwezekano mkubwa ikiwa ni asilimia 55. Vita inaendelea kuwa ya msongo ya mawazo ama la mawazo, ambako Urusi inapata mafanikio madogo hasa katika Donetsk au zoni za mashambulizi kutokea upande huo, lakini pia Ukraine inaendelea kukinga maeneo muhimu na kufanya mashambulizi ya mwelekeo wa kijasusi au kinadharia ndani ya ardhi ya Urusi.
Na msimu wa baridi unazuia udhibiti wa maeneo mapya kupanuka kwa kasi, ambako Marekani ama Umoja wa Ulaya zinaendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine bila kushangaza mikataba ya ziada kuwa mikubwa pamoja na mizinga au ndege. Matokeo yanayotarajiwa ifikapo mwaka 2025 au mwishoni kabisa mwaka huu ni Urusi inaweza kuwa imeongeza udhibiti wake wa maeneo ya Donetsk na sehemu za Zaporizhia kwa kiasi kidogo au kuongezeka kwa few percentage ama yani asilimia chache, lakini haitakuwa imepata udhibiti kamili wa Lugansk au Donetsk kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ukraine inabaki kudumisha kinachobaki cha mikoa yake ya ndani, miji mikuu au sehemu za magharibi ya Zaporizhia, sehemu ya Kherson kusini, huku pia ikidhoofisha uwezo wa Urusi kwa mashambulizi ya silaha za umbali mrefu. Uwezekano wa asilimia 55 ya kutokea. Scenario ya pili ama naweza nikasema mazingira ya Urusi katika upande mwingine kuhusu scenario ya Russia inakaza ama Russia inafanikisha malengo yake ya kiufundi kwa asilimia 25. Urusi inapata awamu ya mafanikio ya haraka kabla ya baridi ambako ama vikosi vya reinforcement ama logistic vinapotengenezwa na inafika kwa kushikwa kwa mji au mikoa muhimu, au mfano kukaza Donetsk kabisa na sehemu kubwa ya Zaporizhia, ambako mabadiliko ya kisiasa au upungufu wa msaada kwa Ukraine yanasaidia msukumo wa Urusi. Matokeo ya Urusi yanaweza kuthibitisha udhibiti wa sehemu kubwa za Donetsk kusogea hadi asilimia 80 hadi 90 na kukamilisha land bridge zaidi ya kusini. Hivyo inatajwa kuwa hiyo ama scenario hii ina asilimia 25 peke yake. Scenario ya Ukraine inarudi ama counter offensive inayoonekana kufanikiwa kwa asilimia 15. Ukraine inapokea mfiduo mkubwa wa silaha za kisasa ama long range system na inafanya counter offensive yenye mafanikio ya kuvutia iliyobadilisha mstari wa mbele, ikapunguza udhibiti wa Urusi kwa Donetsk na huko Zaporizhia na ikabadilisha hali ya Kherson. Matokeo yake ni udhibiti wa Urusi unaweza kupungua kwa kiasi au muda mfupi na Ukraine kurejea kwa sehemu za mikoa zilizoathirika. Hii pia inachangiwa kwa asilimia 15 pekee. Scenario ya nne ni escalation kubwa au mabadiliko ya kisiasa ambayo yamepewa asilimia 5. Ajenda ya kimataifa, mfano mabadiliko makubwa ya kisiasa katika nchi zinazoipa msaada, inabadilisha pia mwelekeo au uamuzi wa mazungumzo makubwa unaweza kusababisha mabadiliko hayo. Inao pia imepewa asilimia 5 kuhusu hicho. Sasa tuangazie, je, Urusi ina asilimia ngapi ya kushinda vita hii au kutoa mikoa hii? Neno kushinda vita lina maana kubwa, ni kutoa udhibiti wa kijeshi wa ardhi, ni kuacha Ukraine kuwa na uwezo wa kulipinga, au ni kuwasilisha mabadiliko ya kisiasa au kushinikiza Kiev kutia saini makubaliano kwa msimamo wa sasa Oktoba 2025. Asilimia ya kushinda vita kwa Urusi kwa maana ya kutoa mikoa yote inayoilenga hasa mwaka huu ni mdogo, naweza nikasema kwamba ni asilimia 20 hadi 30 kwa urahisi wa kutokea ifikapo Disemba 30 mwaka huu. Hii ni kwa sababu ingawa Urusi inapata maeneo ya mwisho, changamoto za logistic ni gharama kubwa za wanajeshi na msaada wa kimataifa kwa Ukraine au mchanganyiko wa kificho, boma, magari zinaongeza hatari ya kufukuzwa au kudumaa kwa msukumo wa Urusi. Asilimia ya kushinda vita kwa Ukraine kama kurejesha mikoa yote iliyotwaliwa au kuhifadhi mipaka ya mwaka 1991 ni ndogo mno, hadi katikati ya asilimia 10 hadi 20 kwa mwisho wa mwaka huu 2025, bila mabadiliko makubwa msaada wa kimataifa, mfano ndege za kivita au idadi kubwa mizinga, ambako Ukraine pia imeonyesha uwezo mkubwa wa kujenga uzalishaji wa ndani na kufanya mashambulizi ya ndani ya Urusi, lakini kurejesha kila kitu ifikapo Disemba ni vigumu mno. Sasa ni mambo yapi yatakavyoamua mwelekeo hadi mwisho wa mwaka huu 2025? Mambo muhimu ni msaada wa Vietnam kwa Ukraine au kiasi na haraka, silaha za umbali mrefu, mzigo wa amo, ndege za kivita au kama zitakubaliwa, na ukarabati wa miundombinu. Mbili ni mazoezi ya Urusi kwa nguvu ya reinforcement na uzalishaji wa mizinga, ikiwa pia Urusi Itapunguza matatizo ya usambazaji wa amo na kuingia na reserve ama hifadhi inaweza pia kuongeza msukumo. Tatu ni tabia ya msimu au baridi. Hii pia inakwamisha uhamaji wa vifaa vizito na inaruhusu ulinzi wa trenches. Nne, naweza nikasema ni siasa za ndani za miji inayotoa msaada wa kimataifa ambako mabadiliko ya sera za nchi zinazotoa msaada au zinazotoa msaada yanaweza kusababisha kuongezeka ama kupungua kwa uwezo wa Ukraine. Hichi ndicho pia ambacho nimelenga kufahamisha kuhusu hali nzima ambavyo inajili huko vita ya Urusi na Ukraine, ambapo taarifa kubwa hasa ambayo nilitamani uifahamu ni kuhusu je, Urusi mpaka sasa imefikia wapi katika kutawala mikoa hiyo ambayo inaipigania, na je, Urusi mwaka huu inaweza ikafikia wapi katika vita hii? Tumeona pia kwa mujibu wa taarifa ya vyombo vingi vya au mashirika mengi yanavyokadiria ni kwamba Urusi pia inapewa asilimia kubwa, yani asilimia 20 hadi 30 kufikia Disemba mwaka huu, kwamba huenda ikawa imechukua maeneo hayo, yani kwamba huenda ikawa imefikia kiwango cha asilimia 20 hadi 30, huku Ukraine ikipewa asilimia ndogo kabisa, yani asilimia 10 au 20 ya kushinda vita hii. Kwa hiyo taarifa zaidi pia kuhusu kutoka mstari wa mbele wa kivita nitazidi kuwafahamisheni hapa hapa. Cha msingi endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati kwa taarifa zote ambazo pia nimekuwa nikiziweka hapa. Kumbuka tu neno subscribe la msingi sana, kama bado hujafanya hivyo basi libonyeze ili taarifa hizi huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Naamini kuna kitu hapa ambacho pia kama umenifuatilia mwanzo hadi sasa hivi umeweza kukipata ama kupata mwelekeo wa vita hii ya Urusi na Ukraine.